Peace is to submission of Allah. Maana ya amani ni kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukinyenyekea wote, tukiogopa, wallahi wa billahi, itakuwa mtu akipita pamoja na njaa iliyokuwa hapa, mtu akituma 10,000 yake akiangusha hapo, mtu atamwambia fulani, umeangusha. Lakini amani ikiwa hakuna, mtu ataangusha 10,000, mtu atakanyaga hapa anajifanya anajikunakuna mpaka jamaa apotee, alafu anaichukua anaenda kula kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekikataa. Kwa lazima hili jukumu liwe letu, na wana manabii wote waliokuja duniani wote wametangaza amani. Isaya 45:6, Nabii Isaya anasema popote unapoenda sema amani. Yeremia 33:14 anasema mimi nayapenda maneno ya mdomo inaposema amani. Alipokuja Yesu akasema 18:3 Yohana akawaambia wanafunzi wake amani iwe kwenu. Alipokuja Nabii Muhammad katika Qur'ani anaambiwa na Allah katika Qur'ani 10:10 anaambia assalamu alaikum. Hii ndiyo lugha watakaosalimiana watu wa peponi. Isaya ngapi? 8:56 ananikumbusha 57, naam, ananikumbusha je, katekista huyu, kwa sababu yeye alikuwa katekista, ilikuwa kazi yake kupitia vitabu, na ilikuwa huwezi kwenda kula mkate mpaka uombee. Huyu ndio ule mkate umebatizwa kwa jina la Yesu. Huyu hapa huyu. Sasa hivi huyu, sasa hivi huyu, wallahi wa billahi, kila anapotembea namtaja Allah. Tumemwingiza kwenye dini, halafu mimi nikose, eti nikose. Eti kuna watu wengine wanaacha kututhamini sisi, wanaenda kuwathamini wapiga muziki, mafreemason wote. Ndio nataka nikwambie, mtapata historia ya Freemason hapa. Kila anayepiga muziki mabara yake hapa lazima tuyamwage, tuseme inshallah. Ndio maana tukamwambia mzee Yusuf, angalia utakwenda motoni. Yule pale. Yule pale mzee Yusuf, ukimtajia taarabu mzee Yusuf anakulani. Na tumuombee dua Mwenyezi Mungu amfanyie hivyo hivyo mpaka aingie katika kaburi. Semeni amini. Ndio hao wote waliharibika hao kina mama wote. Lakini angalia nikuulize, wallahi wa billah, kuna kina mama wengine wameacha taarabu kwa sababu mzee Yusuf ameacha taarabu. Uongo kina mama? Msi hao hapo. Hao hapo. Gwiji la muziki limeacha. Kuna mashetani wengine wanaona wamefanya kosa. Wallahi wanamkejeli. Wewe una njaa, wallahi wa billahi, na hapa nashuka tena. Nimekwenda na mzee Yusufu Mtwara, naambia hivi, Ustaz Mazinge, mimi nilikuwa sijui kununua vocha. Sikiliza vizuri. Tigo wenyewe, kampuni ya Tigo ilikuwa inaniwekea kwenye simu yangu 1 milioni kupiga tu Tigo. Lakini nilipoacha wamekata, na wallahi najiunga na 500. Salio la 500 sasa hivi. Nikamwambia heri ujiunge na 200 kuliko kuwekewa 500,000 alafu ukifa unaanza kupata adhabu mpaka siku ya Kiyama. Hiyo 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 500 inakutosha hiyo. Nyingi utakuja kuiona faida yake siku ya Kiyama. Na ndio maana mimi sintoacha kuwashukuru Waislamu wa Dar es Salaam. Mimi nimetembea Ulaya, kasema ukija nimetembea kweli mimi. Mimi nimetembea.